Ni mkutano wa wadau wa masuala ya nishati na usalama wa nchi mbili, Tanzania na Zambia, uliowakutanisha mawaziri wanaosimamia wizara nyeti, na hoja kubwa hapa ni kuongeza usalama zaidi wa usafirishaji wa mafuta safi nchini Zambia. January Makamba ni waziri wa nishati nchini.
Yapo mapendekezo kadhaa ikiwemo kuongeza askari katika njia, kuhamasisha wanavijiji waweze kuwa walinzi wa kwanza wa jambo hilo, kutumia teknolojia ikiwemo drone na kadhalika. Kwa hiyo ziko hatua nyingi, lakini kubwa ni kuweka kamati ya pamoja ya mawaziri na makatibu wakuu ya ufuatiliaji wa mapendekezo haya yaliyotolewa. Hatua ya Zambia kubadilisha matumizi ya bomba ni hatua kubwa na muhimu na ya msingi. Inafanya Tanzania iendelee kuwa soko na njia ya kuihakikishia Zambia usalama wa mafuta.
Kauli ambayo inaungwa mkono na waziri wa ulinzi nchini Zambia, Ambrose Lufuma, ambaye anadai kuwa rasilimali za nchi zinapaswa kulindwa.
We are all aware that previously this pipeline carries crude oil, and crude oil was not as attractive as the finished product. As soon as we have a finished product, there will be a lot of kafafa on that line. Okay? So we need to protect it. And this is why we have come.
Suala la uuzwaji wa gesi asilia nchini Zambia nalo lilikuwa lina mjadala mkubwa, ambapo sasa liko mezani ili kuhakikisha nchi hizi mbili zinanufaika.
We cannot continue with the deforestation that is going on. So we thought and we believe that Tanzania, being our brother, will be able to provide us with the additional resource in form of gas. And they will soon be back. I'll be here to talk to you again on the starting time for the gas pipeline, which will run parallel to the existing pipeline.
Sasa hivi kuna mradi huu mkubwa wa kuchakata gesi ambapo kutakuwa na gesi ya matumizi ya ndani, na itakapofika wakati huo sasa, ile gesi ya ziada, kuna nchi jirani ikiwemo Zambia, ambapo rais wao alipokuja hapa, Rais Hichilema alizungumza na rais wetu kuhusu mahitaji kwa upande wa Zambia. Sasa kwa sababu tayari tuna njia, tunazungumza na wenzetu kuona uwezekano wa pia kuuza bidhaa hiyo kwa upande wa Zambia. Kwa ni kitu ambacho kiko kwenye hatua za awali za kufikiriwa kufanyika.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani ya nchi wa Zambia, Jack Mwiimbu, amesema mashirikiano ya nchi hizi mbili yanapaswa kulindwa na kuendelezwa kwa maslahi ya Watanzania na wananchi wa Zambia.
Now, as you have heard, we are engaging in other economic activities to enhance the economic livelihood of our people.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ally.